Mkoani Singida, ambapo imedaiwa kuwa nyuki hao walitoka kwenye mizinga baada ya watu waliokuwa wakigombana na mmoja wao kurusha jiwe lililogonga mzinga, jambo ambalo limesababisha nyuki hao kuzagaa na kushambulia watu waliokuwa kwenye kilabu cha pombe za kienyeji ikiwemo maeneo ya jirani hadi kupelekea kifo cha mtu mmoja na wengine kadhaa kujeruhiwa. Mika Ramadhani ameandaa ripoti ifuatayo.
Wakizungumza na EATV, baadhi ya wananchi waliojeruhiwa na nyuki hao wamedai kuwa chanzo cha nyuki ni ugomvi baina ya watu wawili katika kilabu hicho, ndipo ikapelekea nyuki hao kuzagaa na kuanza kushambulia watu, akiwemo mama mmoja aliyejitoa kuokoa watoto wadogo.
Nilikuwa kwa mama Jitu na kunywa pombe, ghafla nikang'atwa na nyuki, nikawa nimetoka pale nikaanza kukimbia kukimbia pale, nikakuta marehemu amekaa pale, mimi nikaangukia mbele yake.
Tulikuwa tunakunywa pombe, baadaye kukatokea vurugu, watu wakawa wanagombana, hatimaye wakapiga mzinga na mawe.
Nani walipiga mzinga kina nani?
Kuna kijana mmoja anaitwa Matayo.
Kwa nini alipiga?
Sijui wao mbona walikuwa wanagombana sababu ya pombe. Matokeo hapo nyuki ndio wakazagaa kuanza kutushambulia sisi.
Mimi ndo nilichukua tu turubai kwenda ili nimfunike tuone kama tunaweza tukaokoa uhai wake. Lakini baada ya pale kuna watoto wadogo wakawa wametokea wakavamiwa na zile nyuki. Mzazi wake akawa kamkimbia mtoto akawa kamwacha. Watoto wengine wadogo wawili nikawa nimewasogeza. Yule mtoto mdogo akawa kadondoka chini. Ikabidi nirudi tena niende kamchukua yule mtoto mdogo na kumleta mahali salama.
Sisi tulikuwa ndani, tukaona nyuki, watoto wamekimbilia ndani, nyuki nyuki. Basi tukainuka tukawabeba watoto tukaingia ndani. Kwa ndani humo, mimi nikatoka nikaangalia huko kwenye mizinga. Kuangalia huko ndo nikaona nyuki wamekuwa wengi tu juu huko. Huyo mzee naye ndo alikuwa anakuja akafuata njia. Alipofika hapo akadondoka chini.
Chiku Kizungu ni balozi wa eneo hilo, anaeleza hali ilivyokuwa.
Mzee Juma zilianza baada ya mzinga ule wa kwanza uliodondoka, akafuatia wa pili, wa tatu, na hizo zingine zikatoka. Zilisambaa mtaa mzima. Nikapigia simu kwa mheshimiwa diwani, naomba tusaidie namba ya maliasili. Akasema ngoja nimpigie mkuu wa kituo. Akampigia mkuu wa kituo akanirushia namba. Tulipopigia maliasili walikuja wawili na bodaboda, wakavaa zile nguo za kuokoa, ndio tukaenda kumbeba huyu marehemu.
Kwa upande wake, afisa nyuki halmashauri ya wilaya ya Manyoni Sililo Bujimu amethibitisha kutokea tukio hilo, ambapo ametoa rai kwa wananchi kutofuga nyuki katika maeneo ya makazi ya watu.
Ilitokea tukio la watu kushambuliwa na nyuki ambao walikuwa wametulia kwenye makazi yao kwenye mizinga. Hii ni baada ya kutokea sintofahamu, baada ya watu kuchokoza lile kundi, na ndipo nyuki wakaanza kujihami, kujilinda. Ufugaji wa nyuki hairuhusiwi kufanyika karibu palipo na makazi ya watu au shughuli za kibinadamu zinapofanyika. Kwa hiyo ili uweze kuanzisha manzuki yako, unatakiwa uweze kuweka mizinga yako umbali wa kilomita 7 kutoka makazi ya watu.
Nikiripoti kutoka hapa wilayani Manyoni mkoani Singida, jina langu ni Mika Ramadhani, EATV.
Asante Mika Ramadhani, na tutoe pole kwa waliokumbwa na